Kwa jina naitwa Yohana Oscar Nkomola, ni mchezaji wa klabu ya Yanga Africa. Nimesajiliwa na miaka miwili katika klabu ya Yanga. Mimi nilicheza katika kituo cha Twalipo Camp hapo jeshini hapo Mgulani, nikaja nikacheza Zambi, hadi sasa hivi nipo Yanga. Yanga niona katika timu ya taifa ya Serengeti Boys ambao tutaenda kushiriki mashindano ya Gabon AFCON Under 17. Changamoto nilikutana nayo katika Serengeti Boys, siku ya kwanza najiunga na ile timu ya Serengeti Boys kwa sababu kulikuwa na watu tayari washaanza kabla yangu na wengi wakawa tayari washaaminiwa na mwalimu. Kwa hiyo nilifanya shughuli kubwa sana hadi kupata namba katika kikosi cha kwanza. Kitu cha kwanza najisikia furaha sana kwa sababu Yanga ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Tanzania pia. Na pili ni kijana mdogo ambaye nimetokea chini hadi kuja kuitumikia klabu kubwa kama ile. Katika swala la ufungaji, kwa sababu nimesajiliwa katika klabu ya Yanga ili kuja kufunga magoli, kushirikiana na wachezaji wenzangu pia ili kuweza kuipa Yanga ubingwa. Kwa upande wa michuano ya kimataifa, mimi hadi kwamba nitashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu kuweza kuisaidia timu yetu kuingia katika group stage ya mashindano haya. Changamoto zilizopo katika kikosi cha Yanga ni kugombania namba, kwa sababu kuna kama wachezaji kina Mistambwe ambao walikuwa wafungaji bora misimu iliyopita, kina Blen CHIRWA, kina Donald Ngoma. So ni vigumu kupata namba kirahisi katika klabu ile. Inabidi ufanye bidii ili kumshawishi kocha. Kwa upande wa ubingwa mimi naipa klabu yangu ya Yanga. Sisi ndio tunaweza kutetea ubingwa wetu kwa sababu bado hajakata tamaa, na ukiangalia bado timu yetu kuna damu changa nyingi na sina wengi kidogo. Katika ligi kuna ugumu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia kila timu unakutana nayo inacheza na klabu ya Yanga au Simba anakuwa anaikamia kwa sababu kila mtu anakuwa anataka nafasi katika klabu zile. Kwa hiyo akikutana nayo mtu anakuwa anang'ata kweli meno. Milo ni lengo langu kubwa sana nilojiwekea katika maisha yangu ya mpira. Yanga kwangu kama daraja tu la kupita kuelekea katika mafanikio yangu ya mpira. Mchezaji mimi ananivutia kwangu ni Mbwana SAMATTA kwa sababu nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu toka yupo Mbagala Market alipokuwa anacheza na baba zangu Stefano. Nilikuwa napenda sana kwenda kumwangalia kitu gani anafanya uwanjani. Wachezaji kigeni wamesajiliwa kwa sababu wao ni professional. Kwa hiyo professional wanakuwa na kitu cha ziada tofauti na yule mchezaji anacheza ligi ya ndani siku zote, kwa sababu professional anatoka kwao anakuwa yuko vizuri tofauti na yule mchezaji wa ndani. Mimi nina mapenzi na Yanga toka nikiwa mtoto. Nilikuwa naipenda Yanga na ilikuwa ndoto yangu siku moja nije kucheza klabu ya Yanga, lakini namshukuru Mungu pia nimeweza kutimiza. So sasa hivi nitaipenda Yanga kwa sababu nachezea Yanga, ila nikisajiliwa klabu nyingine nitaipenda pia.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.